Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Rashidi Hadid Rashidi amewataka wakandarasi waliokabidhiwa miradi ya hospitali za wilaya pamoja na ukarabati wa majengo ya skuli ikiwemo Kitongani na Mwera Pongwe kukamilisha kwa wakati miradi hiyo ili wananchi waweze kupata huduma hizo kwa haraka. Akizungumza na wakandarasi hao katika ziara yake ya kutembelea miradi hiyo, Rashidi amesema kuwa wananchi wana matumaini makubwa juu ya miradi hiyo, kwani kukamilika kwake kutawaondolea adha ya usumbufu wa kufata huduma maeneo ya mbali.
Ambazo zinajengwa katika mikoa yote au wilaya zote. Na kwa bahati nzuri hapa mpo nyinyi Rans, na kule kuna kituo kile cha elimu ambao ni skuli ya Mtule mnaendelea. Lakini niseme kwamba jitihada mnazozionyesha hapa zinatia moyo na za kuridhisha kabisa. Tumeridhika sana. Mmepewa tenda hii kwa maana mnaaminika. Mnajulikana kwamba mmeshinda kwenye tenda, lakini wakati huu mnaaminika. Imani serikali imekuwa ni kubwa kwenu juu ya kutekeleza miradi kama hii. Kwa maana hiyo kubwa ninachokitaka tuendelee kujenga ile imani kubwa kwa serikali, tuendelee kuijenga na vile vile tuendelee kufanya kazi hii kwa ufanisi mkubwa. Mradi huu tunatarajia kwamba umalize miezi 6. Baada ya miezi 6 ukamilike. Wananchi wanaosubiri kwa hamu sana. Ilikuwa tunakwenda tuna sita sita. Kwa hiyo watamaliza miezi 6 hapa, wananchi watafaidika na hii katika miezi 6. Sasa hilo ni jukumu kubwa. Lakini tuangalie vile vile suala zima la changamoto ambazo zipo, suala la umeme. Naahidi kwamba kuanzia sasa hivi nitaifuatilia, nihakikishe kwamba umeme unajengwa haraka haraka, unawekwa haraka haraka. Na nataka niseme kwenu kwamba changamoto yoyote ambayo itakayojitokeza,
Kwa upande wao, wakandarasi wa miradi hiyo kutoka kampuni ya Rens Company Limited na Quality Building Company Limited wamesema mbali na changamoto ya kukosa umeme wa uhakika, lakini pia wamemhakikishia mkuu huyo kwamba watahakikisha kuwa miradi hiyo inajengwa kwa kiwango na kumalizika kwa wakati, sambamba na kuwatumia wazawa katika ufanyaji kazi na waweze kunufaika na miradi hiyo.
Excavation nadhani mnaweza kuona inaendelea, iko almost 50% sasa kwa ajili ya kukamilisha. Changamoto kubwa tulionayo sasa hivi mheshimiwa hapa ni umeme. Umeme uko mbali, uko karibu kilomita, na tushawaita watu wa SECO wanalifanyia kazi suala la quotation na mambo yanayohitajika. Kwa vile tutaomba serikali tusaidiane fikra kwa ajili ya kuhakikisha huu umeme ufike haraka.
Alhamdulillah, hatujakwama chochote. Umeme tayari, process tayari. Kwa hiyo kesho inshallah tunafanya installation ya umeme, ingawa generator tunazo kwa kuendelea. Maji visima vipo vitatu na ushirikiano wa mtaa upo hapa, wanatuunganishia kila siku, wanatujazia hapa. Na watu wa mtaa hapa wapo, sheha haondoki masaa 24 yupo hapa sheha. Kwa hiyo unaona karibuni wengi hapa ni wazalendo hapa,
suala la wafanyakazi hapa tuangalie wazalendo,
wako wengi sana mheshimiwa hapa,
watumie sana vijana wetu. Hii ndio fursa yao.
wengi hao wanaotandaza fusi hao wote ni wa hapa, wote hao wanaojenga fence wote wa hapa.
Vijana wa hapa. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Nao wananchi wanaoishi mazingira ya karibu na miradi hiyo wameishukuru serikali ya awamu ya 8 kwa kuleta miradi hiyo, sambamba na kumwomba Rais Dr. Mwinyi kuendeleza harakati za kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar.
Tunafaidika kwa kufanya biashara ndogo ndogo kama hivi, tunajitilia riski si haba. Siku zinaenda tunapata kusogea, ingawa tulikuwa wakulima, lakini sasa hivi tumeingia katika sehemu nyingine.
Kwa hivyo kuondoka kuja kwa mradi umefaidika sana.
Na mimi nimefaidika kwa sababu nimetoka katika eji hii na kuingia katika eji hii.
Kwa hivyo mradi haukukutupa. Baada ya kutoka pale umekuja hapa.
Au kutoka hatua hii
Ulikuwa na mabilingani, mboga mboga vizuri. Najua siku tuliokuja hapa ulisikitika kidogo, uliona, lakini leo unaendelea kufurahi tu sasa.
kwa sasa hivi naendelea kufurahi, nashukuru.
Inshallah.
Mdogo mdogo tunaanza maisha mapya. Ingawa tulikuwa hatujazoea ya biashara, tumezoea ya kilimo.
Sawa sawa.
Lakini sasa hivi inabidi tuzoee tena ya biashara.
Lakini na kilimo si kinaendelea kidogo kidogo kile.
Na kilimo kinaendelea kidogo kidogo. Maoni yangu namwambia aendelee kama anavyosema Mama Samia.
Sawa sawa. Sawa.
Kazi iendelee na kweli tunaiona inaendelea.
Si kitu gani, sijui kitu gani kijengwe kitu gani, sijui ni, lakini ukiangalia wapi hatupati maendeleo.
Lakini leo
Lakini leo oye, furaha iliyoje!
oh yeah.
Tena furaha kina baba na kina mama, vijana, wazee na watoto, furaha kubwa sana.
Sisi wenyewe tunashukuru, tushakuwa mjini sasa, palikuwa shamba, lakini sasa hivi vipi ni mjini.
Nashukuru sana.
Mimi nashukuru na banda langu hili nataka niweke masuala ya fruti, kwa maana itakuwa ni endelevu.
Sawa.
Ndio,
Naweza hichi kiwanja hata kuja kukinunua kama itakuwa haikuingia katika sehemu, kwa sababu humu ni mna wagonjwa wanahitaji madafu.
sababu wagonjwa wanataka kula, wanataka kula madafu, matikiti.
Bwana, mtafutie dafu ambalo halina nyama, akija pale vipi? Kwa hiyo hii ina maana moja kwa moja ishakuwa ni ajira, sio kama itakuwa temporary, itakuwa ni endelevu.
Hapa lazima tena mjimarishe.
Hatua ya ujenzi wa hospitali hiyo na ukarabati wa skuli ya Mtule imekuja kufuatia ziara ya Dr. Mwinyi iliyofanywa mwezi Juni mwaka jana katika mkoa huo na kubaini baadhi ya changamoto ikiwemo kuvuja kwa skuli hiyo na kuagiza kufanya matengenezo, ambapo miradi yote hiyo inatarajika kukamilika ndani ya miezi 6. UGA TV, furaha yako.